Kwa kuwa Waislamu watakuwa wamefunga na Wakristo watakuwa wamefunga, tutaanza kuchoma nyama kuanzia asubuhi. Inapofika muda wa kufuturu jioni, hautalipa hata 100. Wewe njoo na saumu yako. Tuna ng'ombe zaidi ya 400, mbuzi na kondoo hatuhesabu, lakini pia tuna nyama pori. Tuna nini? Alafu kwa taarifa yako, wanaopenda kula swala naomba mikono juu. Wanaopenda kula pofu, nyati. Sasa kesho tutakuwa na nyama pia ya mamba. Na watu wa Arusha ni wataalamu, hatuna roho ya uoga, kwa hiyo mamba ataliwa kesho. Na mimi mwenyewe ndio mpenzi wa nini? Kesho namgaragaza mamba hapa. Ndio anaweza kafanya mimi nikaomba mambo mengi nikapewa wapi? Kwa mfano niwaambieni, kuna mtu ashawahi kuona flyover hapa Arusha? Naomba kama kuna mkono mtu ashawahi kuona flyover hapa Arusha? Hakuna eh? Sasa tuna maombi hayo ya kutaka tujenge flyover wapi? Sasa hayo maombi yanapopelekwa yanapelekwa na ubani. Ubani wenyewe ni uwanja ule kufurika. Mkijaa mle ndani, mimi naomba tu Mheshimiwa Rais, unaona watu walivyokupenda. Nisaidie na barabara hii, nisaidie na flyover hii, nisaidie na jambo hili.
Kwa mfano mmoja tu niwaambieni, katika nchi nzima hii ya Tanzania, Daktari Samia anakwenda kujenga ukumbi utakuwa ni namba moja kwa Afrika kwa ajili ya mikutano, na ukumbi huo unajengwa hapa Arusha. Yaani Afrika nzima hakutakuwa na ukumbi kama huo unaokwenda kujengwa wapi? Maana yake nini? Afrika itakuja wapi? Ikija Afrika Arusha, wenye vituo vya mafuta kama hawa ndugu zangu wa Oryx watauza, wenye pikipiki watapata abiria, mboga mboga atakula, taxi itakula, hoteli kama hizi zitajaa. Hapo ndipo tunapojenga uchumi wetu. Kwa naombeni sana tujae kwa wingi, tukamunge mkono, lakini kesho tuende kwenye mabanda, jioni tunakula nyama. Futari ya kesho ni nyama. Nyama itaning'inia sana hapa. Na nyama ni hapa, tumeshaanza kufunga. Ukipita hapo utaona wameshaanza kuweka na jukwaa. Kwa hiyo niwaombe sana, lakini niwashukuru vijana wa pikipiki, niwashukuru vijana wa magari na wale ndugu zangu waliojua kuteleza, mimi mpaka naogopa. La mwisho kuliko yote muondoke nalo, Arusha tuna sifa hizi tu. Tuna sifa hizi tu. Arusha sio waoga. Ukimwona mtu mwoga analialia, ng'oa hapa mkoani kwetu. Alafu sifa ya pili, Arusha ni watafutaji. Zile siasa za kufanya vurugu, za kuandamana, za kutukanana zilishakwisha Arusha. Ni mambo haya, sisi sio waoga na ni watafutaji. Kwa hiyo hata leo OCD yuko hapa, anajua faida ya bodaboda hapa mjini. Bodaboda hapa huu mkoa anaheshimika. Unaelewa eh? Magari yanafanya nini? Kuna mtu mmoja aliniambia bwana, magari yanapiga kelele sana. Nikasema ndio maana kwenye ujenzi kuna kitu wanasema double glaze. Unaweka vioo viwili hivi. Lakini haina maana kwamba tusiheshimu watu wengine.
Ni ndoto ya kila Mtanzania ndani ya mikoa waliopo kuja katika mkoa wetu. Arusha imetaradadi. Sisi tunasema nyinyi msikose. Ratiba ya matukio imejaa. Yaani tunavyoongea, isingekuwa ni uchaguzi mkuu wa 2025, sisi tungekuwa hatuna sehemu ya kuweka matukio. Lakini kwa sasa hivi tuna kubwa kuliko zote, sikukuu za wanawake duniani. Na katika nchi yetu kitaifa zinafanyikia katika mkoa wa Arusha. Nyinyi si mnaona vijana walivyojitokeza? Lakini tunaomba sasa hivi haitoshi. Siku ya tarehe 8 vijana twendeni tukajaze uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Tumeruhusiwa kuingia kuanzia saa 12, twendeni tukamlaki mama yetu Samia Suluhu Hassan. Yote kabisa, Arusha ni ya utalii na ni kivutio. Wengine mnaokuja katika mikoa yenu, msiishie siku ya wanawake, nendeni mbugani mkatalii. Na sisi tunawaunga mkono na tunawasapoti kwa lolote ambalo mtalihitaji. Nimshukuru Mheshimiwa Christian Paul Makonda, Mwenyezi Mungu ambariki siku zote, kwa sababu bila yeye pengine haya yote tusingeweza kuyaona. Ni kupitia ubunifu wake na timu inayomshauri ndio maana haya yote tunayaona. Arusha imechangamka kweli kweli. Mimi niseme karibuni sana na tunawapenda sana.